Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nikiwa nimekuja baharini kwa ajili ya kuja kufanya kazi zangu, nikawa nimepandisha majini, nimefika kwenye mti huu na nimeona vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Kwa hiyo nikaona niweze kushare na watu ili wapate kufahamu, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyowasumbua watu na watu hawajui vitu hivyo vinatokana na nini. Kwa mfano, unakuta mtu amefungwa. Mara nyingi kuna vifungo, yani kifungo ni mtu unafungwa usifanikiwe, unazuiwa. Kitu ambacho ilibidi ukipate kinazuiwa ili usikipate. Kama ulibidi upate mume, mwenzako asiotaka upate mume anachukua kingira chako. Ninaposema kingira, anaweza akachukua nguo yako, sehemu uliokanyaga au chakula ulichobakiza, yani kitu chochote kinachohusiana na wewe, nywele, kucha, kitu chochote kile ambacho anaweza kukipata akakipeleka kwa mganga, mganga anaoshirikiana na wachawi, kama nilivyotoa elimu kipindi kilichopita kwamba kuna waganga ambao wamevaa joho la uganga lakini hao ni wachawi, wanashirikiana na wachawi kuweza kuwazuru watu, na majini wanaowatumia nimesema ni wale makayuni, majini mabaya ambao walioasi katika utawala wa majini. Hao ndo wanakuwa wanawafundisha wanadamu vitu vibaya kwa ajili ya kuzuru watu wengine. Kwa hiyo nikaona hapa kuna kitu nimekiona katika hii mibuyu, nikasema niweze kuwaonesha watu, kwa sababu mimi napenda watu wakipata elimu wapate elimu kisha waone namna gani kile tunachokizungumzia. Kwa mfano tukija hapa, unaona hiki ni kitambaa ambacho mtu alichokuwa anatumia, sijui alikuwa mwenyewe anatumia kwenye nini, lakini ni cha mtu hiki ambacho huyo mtu amekichukua hiki kitambaa kama hiki. Ona alichokuja kukifanyia hapa. Amekuja amechukua hiki kama kingira kama nilichoelekeza, ambao ni nguo ya mtu, akaja akamfunga hapa. Sasa mimi Dr. Mandoto, kwa sababu ni mganga ambaye nimekizi viwango, nimefika vilinge 7 kama ninavyosema, kwa elimu yangu niliyokuwa nayo nimegundua hiki ni kifungo na huyu mtu amefungwa ili asifanikiwe kwenye kila jambo analolifanya. Yaani kila anapovaa nguo yake aina yoyote anakuwa ana nuksi, nuksi yake imewekewa kwenye nguo. Kwa hiyo nguo yake yoyote, hata akinunua nguo akivaa tu nuksi anakuwa anavaa anatembea nayo. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa yuko kwa mganga anashughulikiwa, anaambiwa lete mbuzi, lete ng'ombe nini, lakini huyo mganga bila ya kupandisha majini wake na kuja sehemu kama hii kutoa kitu kama hii, huyu mtu hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna vifungo vya aina mbalimbali. Tukija kama hapa unaona hiyo ni pedi hiyo. Hiyo ni sehemu ya wakina mama watambaa wanaojistiri mwanamke akiwa kwenye siku zake. Mwanamke mwenzake amelichukua au kuna mtu amelichukua ambaye hataki huyu mtu amekuja kumfunga. Huyu ni mtu amefungwa kizazi. Ukiona hivi ujue ni mtu amefungwa kizazi. Yaani mtu amekwenda kuchukua nguo ya mwenzake anayojistiri akiwa yuko mwezini, amekuja akaifanyia mambo ya kishirikina, akaja akaipiga sehemu kama hii kwenye mbuyu. Na hata ukiangalia amepiga kule linakozamia jua. Ina maana akiwa kabisa anajua linakozamia jua kila kitu kinazama, hakuna kitu kitakachofanikiwa. Kwa hiyo ina maana huyu mama sasa hivi anahangaika na uzazi, akienda hospitali ataambiwa kwamba mirija imeziba, akienda hospitali ataambiwa mayai hayazalishwi, akienda hospitali kila kitu chake kitaonekana ni shahara bagara. Akienda kwa waganga ambao hawana karama na vilinge 7 hawajapanda kama mimi Dr. Mandoto, kwa sababu kama nilivyosema waganga tunatofautiana, kuna kilinge kimoja, kilinge cha pili, cha tatu. Hizo ni hatua za mganga ambaye anatakiwa. Na ndio maana zamani kipindi cha babu zetu ilikuwa mganga mwenye kilinge kimoja haruhusiwi kwenda kuagua, huyo bado ni mwanafunzi. Lakini sasa hivi vijana hawataki kutulia, unakuta mtu kapanda kilinge kimoja, ni mtu kafungua kilinge, ni mganga naye yuko Dar es Salaam, ni mganga naye yuko Mbeya, yuko Singida, yuko Mwanza, anafanya tiba. Kwa hiyo vitu kama hivi hawezi kuvijua. Kwa hiyo mtu kama huyu akienda kwa mganga atamwambia lete kuku, lete mbuzi, lete nini, mtu anashughulikiwa, lakini haponi, kwa sababu huwezi kumponesha mpaka uje utoe hii kitu hii ambayo nimeiona hapa. Na ukiona hii misumari hii mingine iliyopigwa, hii ni misumari ya jahazi yote, unaona mbuyu ndugu hapo unavyoona misumari yote hii ni vifungo, hii ni nguo, unaona hii. Hata ukija ukiipiga hii ni nguo ya mtu, ni boxer, mtu kakata kipande cha ndani cha boxer, huyu ni mwanaume. Ina maana huyu mwanaume naye amefungwa uzazi, hii ni boxer yake. Unaona vitu kama hivyo. Hii sehemu nyingine ukuta hivi unapoona vitu vyeusi, hii ni michanga ilifungwa kwenye kinailoni hiki. Ni michanga sehemu uliokanyaga kama nilivyozungumza. Ina maana ukifungwa hapa umefungwa wewe, hutoki kwenda kutafuta kila siku, kila sehemu fursa unakuwa uzioni. Kila unapotaka kutoka kwenda kutafuta kazi unajihisi uzito, na umesoma una vyeti lakini hufanikiwi. Kumbe kuna mtu amekuchota mchanga wako, amekuja ameupiga hapa katika mibuyu kama hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapa, kuna vifungo vingi sana kuanzia kwenye nguo, kuanzia kwenye michanga, kuanzia kwenye box za ndani mpaka kwenye vitambaa vya kina mama vya kujistiri hezi zao, wamefungwa vizazi watu kama hivyo wanahangaika. Kwa hiyo unapoona mbuyu kama huu, huu ni mbuyu wa kichawi ambao wachawi wanautumia kufungia makafala yao hapa ya kuwazuru watu. Angalia kwa mfano kuna ilizi imepigwa juu kule. Hebu jaribu kuangalia. Ilizi kama ile iliyopigwa juu kule, ina maana mtu amefungwa ili asifanikiwe, ili aweze kuharibikiwa. Kwa hiyo ndio maana mimi Dr. Mandoto kwa kufika kwangu leo katika mbuyu kama huu, ni watu wengi wamepata neema, kwa sababu sintoondoka hapa isipokuwa vifungo vyote hivi nimevifungua vya watu.
Na wala sitaki kujua mwenye vifungo hivi ni nani, yuko wapi, yuko mkoa gani, mtoto wa nani, wala ofisini kwangu hajafika. Lakini kwa sababu ni mtu nimejitoa kwa ajili ya kusaidia jamii, mimi vyote nitavifungua hivi. Leo kazi yangu kubwa, ingawa nikishamaliza kazi yangu kule, nikuja kutoa hivi vifungo na kupatrol mibuyu yote ya huku baharini ambako walikofungiwa watu. Hapa nipo Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kijichi. Nimekuja kufanya mambo yangu, makafala yangu hapo ya kuwaosha wateja wangu, nikaja nikaona vitu kama hivi. Kwa hiyo nikaona mimi siwezi kuacha vitu kama hivi. Watu wamefungwa vizazi, watu wamefungwa mambo yao wametiwa nuksi, watu wamefungwa mambo yao ya uzazi wanaume hawa, watu wamefungwa wasipate kazi. Unaona bana, mambo michanga kama unavyoona nylon zile michanga ile. Mimi sitakubali, vyote nitaving'oa leo hapa. Nafanya mambo haya kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu, lakini niwape elimu. Kama wewe umekwenda kwa mganga, kwa sababu waganga wote wana vilinge, wote wanapandisha. Huwezi kujua mganga yupi ni kilinge chake ni cha kwanza, kilinge chake cha pili, cha tatu mpaka cha saba. Elimu hiyo huna, lakini kupitia Dr. Mandoto ndio nakupa elimu. Ukifika kwa mganga yoyote yule, ukiona anapandisha jini, alafu lakini kupandisha kwake anajifunika. Yaani anachukua kitambaa chekundu, cheupe au cheusi anajifunika kwanza ndio apandishe jini, basi ujue mganga huyo ni kilinge chake ni kilinge kimoja. Mganga huyo hataweza kukusaidia matatizo yako kama yakiwa ni makubwa. Mganga ambaye anayejifunika hivi ndio apandishe majini, huyo ni mganga ambaye kilinge chake ni kimoja na anachoweza kukusaidia ni kama tu una mambo ya kawaida, yani maana tumbo linakuuma, dawa dawa hizi ngili hizi, machango machango akina mama, sio uchawi. Ina maana masuala ya uchawi kubobea na kuja kujua ni lazima utafute mganga ambaye amepanda vilinge saba. Na mara nyingi mganga huyu utamfahamu kwamba yeye utakapofika ofisini kwake ana uwezo wa kukuitia majini bila ya kujifunika. Ukiona mganga anaita majini bila ya kujifunika, yani anakuwa kama hivi nilivyo mimi, kisha anapandisha, ujue huyo ndio mganga amepanda vilinge saba na ana uwezo wa kukusaidia. Kitu kingine, mganga ambaye alopanda vilinge saba ana uwezo wa kuzuza, yani ana uwezo wa kuja nyumbani kwako kukutolea vitu vibaya, ana uwezo wa kupandisha majini na kujua kwamba huyu mtu kifungo chake kama kiko makaburini, anakwenda makaburini kwenda kukifungua. Kama kilingi, kama akiona kifungo chako kiko kwenye mti mkubwa kama hivi, majini wake wanamuelekeza mti huo uko Tanga, uko Mbeya, uko Mwanza, uko Shinyanga, anabidi afunge safari akatafute msumari wako kama hivi umefungwa hapa. Ina maana kama kimefungwa hapa, anatakiwa aje hapa ajue msumari wa Bwana Selemani au Asumani au Kasimu ni huu, kisha afanye kafara zake au ng'oe huu, kisha aende baharini akausafishe na kuweza kuutakasa. Basi hapo ndio utapata kuwa umefungukiwa na matatizo yako yatakuwa yamefunguka. Si kwa kuwekwa chini tu, kuaguliwa, lete nazi, lete chungu, lete hela, lete nini, hivyo utakuwa hujasaidiwa, utamaliza waganga na hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo elimu yangu naitoa kwa watu wajaribu kutafuta waganga ambao wanapandisha majini bila kujifunika, wajaribu kutafuta waganga ambao wana kalama na wana uwezo kama mimi Dr. Mandoto. Naamini mpaka hapo kufika kwangu leo kwako imekuwa ni baraka. Kwa wewe uliofungwa katika mbuyu huu, mimi nitakufungua bure, nitatoa kifungo vyote hapa na wewe utakuwa umefungukiwa, na mimi naamini Mwenyezi Mungu atanilipa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi kwa ushauri, labda unataka kupata elimu ya kutosha au kuniuliza jambo lolote ama kutafsiriwa ndoto yako, unaweza ukanipigia kwenye namba yangu ya simu ya 0655942428 ama ukanitafuta kwenye namba yangu nyingine ya 0763381885. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umepata elimu ya kutosha, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa na mimi kwa kuweza kunifuatilia. Asante kwa kuwa pamoja nami.